Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ukishaenda kwa watu wakubwa ambao dunia inawatazama, ina followers wengi kwenye Instagram na mambo mengine, obvious na wewe lazima utapick kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Lakini tumeona mashabiki wengi sana wanakuambia bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mzizi hivi, ndio maana jina lake linabamba sana kwa sasa.
Sawa sawa na mtu anavyokuona tajiri, labda umestruggle, ulikuwa unaweka akiba zako ukaja kuwa tajiri, watu Freemason, Freemason, unajua yale ni mawazo finyu. Mimi naweza kusema mawazo finyu. Unajua watu wengi wana ile mioyo kwamba kwa nini anacho, kwa nini isingekuwa mimi? Sasa huwa wanageuza maneno kuanza kuingiza vitu ambavyo sio sahihi.
Kwa hiyo watu wanazusha maneno haya kwamba Diamond kama na mzizi hivi au anaona wivu.
Mimi labda ningemuona mmoja wapo anasema Diamond ana mizizi ndio maana anafika pale, ningemwambia hebu kaichukue na wewe ufike kama alivyo Diamond. Ndio ingekuwa jibu langu rahisi.
Sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kwamba anayebamba ni Diamond Platnumz. Unadhani hao kina Alikiba, wakina na wasanii wengine ambao wapo ni wakongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava labda wanakwama wapi?
Unajua kwanza kuna management. Management ni very important kwa sababu unapokuwa na management nzuri wanakuwa very creative kupata vitu vingine ambavyo vitakuinua kutoka ulipo. Lakini kama meneja wako akiwa dhaifu ama sio mbunifu au haendani na wakati, basi utabaki pale pale, uendi juu wala chini, unabaki na mziki wako wa kuzoeleka. Unajua unapofanya mziki kibiashara lazima uangalie na watu wa nje wanafanya nini ili kukamata soko. Yeye ndo anachokifanya, ndio maana ameenda Nigeria, ameenda nchi mbalimbali mpaka Marekani ameenda kutumbuiza, lakini lengo kubwa ni kujaribu kwenda na ulimwengu unavyotaka.
Kwa mtazamo wako nadhani Diamond Platnumz atamfunika Lil Wayne ama Lil Wayne atamfunika Diamond Platnumz kwenye hii ngoma?
Diamond hawezi kumshinda umaarufu Lil Wayne kwa sababu Lil Wayne ulimwengu mzima ushamtambua. Kwa hiyo anachofanya yeye anapanda mabegani ili angalau naye sura yake itazamike.
Lakini Diamond Platnumz akifunikwa inakuwaje?
Of course hawezi kufunikwa kwa sababu ni sawa sana kusema masikini akipoteza. Yeye kwa mfano anapoteza nini? Lil Wayne kishakuwa popular. Diamond ni popular in Africa lakini in the world bado yuko chini. Kwa hiyo anatakiwa aendane na watu wale ili na yeye aonekane. Na ndicho anachokifanya. Anajua anachofanya. Hakosei.
Mi nadhani kila mtu na nyota yake kwa ujumla. Nyota ikikubalika kwa jamii wanakupenda. Nyota imekubali.
Kwa Diamond Platnumz ni nyota.
Kwa sababu anajua kuchezesha lile jukwaa pia vile vile anaweza.
Lakini vipi Diamond Platnumz pale ambapo anakuwa anashirikishwa na wasanii wa nje alafu anawafunika mle ndani, wewe wako unaionaje?
Hiyo naiona kutokana na uwezo wake aliokuwa nao, ni uwezo wake ni mkubwa kwa kweli. Ndio maana hata nje ya nchi wanamtambua, wanaweza kumshiriki, ndio maana anaweza akashirikishwa baadhi ya ngoma na wasanii wa nje akafanya vizuri.
Watu wanakuambia Diamond Platnumz hata akishirikishwa kwenye ngoma jamaa, yani anachinja kweli kweli kama yeye ndo mwenye ngoma.
Ndio tunaisubiria kwa hamu hiyo nyimbo ili itoke na sisi tujumuike kwa pamoja, tukuwepo naye pamoja. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana naye, tusimwangushe, huyo ni msanii wetu hapa Tanzania, tumuungane kwa mkono kwa pamoja.
Tunaona alifanya ngoma na akina Neo. Miaka kadhaa imepita hivi.
Unajua yule msanii ni ushujaa wake tangu ambapo alivyokuwa mdogo bwana, na hizi mambo ya kuimba imba, mwanzo wa mambo mgumu, alikuja kuja hivyo hivyo mpaka hivi sasa hivi kipaji kakizidisha kuwa kikubwa. Kwa hiyo anakiimarisha kipaji chake na atazidi kuwa msanii ambaye alikuwa maarufu zaidi hapa Tanzania. Vipaji atavikuza zaidi na atavimarisha vipaji kwa ajili yake yeye, na Tanzania wengi wataonekana kwa mgongo wake yeye.
Sababu Mondi kama Mondi alikuwa hana mpinzani, Kiba kashapotea, wasanii kibao washapotea. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuja kumfukuza Mondi kinampa changamoto Mondi, ndo anazidi kusimama kutokana alikuwa hana mpinzani nyuma. Kwa hiyo Harmonize kama anaweza amkimbize kaka yake, sio mbaya, ndo mziki unanyanyuka.
Amkimbize.
Amkimbize kwa sababu yule Mondi kashakimbia sana nyuma huku, hamna mtu anayemfukuza. Kama Harmonize anaweza afate kasi ya Mondi. Napenda kama hivyo, sio mbaya.
Inategemea na management kwa sababu kama WCB imefikia sasa hivi wana kiwango kwamba wana radio yao, Wana TV yao. Ina maana hata kama ukifanya kitu ambacho watu wanaweza kuchukulia cha kawaida, lakini watu wanaweza kukifanya kitu kikawa kitu kikubwa, kwa sababu unaweza kaimba nyimbo ya kawaida, lakini watu wakakitumia gharama katika video. Watu wapo tayari kutoa hapa kupeleka hata Uingereza wakafanya wao. Ina maana sio masiala, hilo ni jambo kubwa sana. Huu muziki watu wengine wanafanya muziki kama wana enjoy tu. Ila kuna mtu mwingine muziki ndo maisha. Ya ndo iko hivyo.
Lakini Alikiba hata akifanya ngoma na wasanii wa nje, yani kuhiti inakuwa ni kidogo sana.
Blaza, hiyo ndo kama nilivyokuambia mwanzo, management baba.
Kwenye issue ya ubunifu kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, ni nani mbunifu kwenye game ya muziki?
Kiba akifanya kitu fulani, Mondi akifanya kitu kinasimama sana. Ina maana watu wanachukulia kwamba wale bwana wale hawezi kuwa kitu kimoja, kwa sababu Mondi anajua akimchukua Kiba akifanya kitu kisimama atamtoa, au Kiba akimchukua Mondi akifanya kitu Kiba atapata kiki kutoka na yule. Hiyo kitu kinawezekana, na ipo siku wanaweza wakafanya kazi pamoja na watu wakafurahi.
Kitokea kolabo moja Alikiba na Diamond na Alikiba na Diamond, nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake? Yani kama ikitokea kolabo, yani kwamba hii kolabo hii bonge la kolabo Alikiba na Diamond wamekaa mle ndani, nani anaweza kumfunika mwenzake? Hebu tufafanulie hapa mwanangu.
Blaza bwana, mimi bwana Kiba bwana, mimi namheshimu sana yule mtu wangu, yule sio mtu mzuri. Yule sio mtu mzuri kabisa. Yule kama barabara kama hayo. Yule sio mtu mzuri. Mondi najua kwamba ana shughuli zake, anajua anafanya nini. Mondi hapingwi. Na mimi mwenyewe simpingi, japo kwa mimi timu Kiba simpingi, ila baba Kiba, baba voka, baba voka, voka vitu vinatoka hapa baba.
Alikiba anaweza kumfunika Diamond.
Baba vile vitu vingine baba, mambo mengine yale. Ya, mimi simpingi yule bwana. Yule vitu kutoka rohoni tu. Baba, madrasa ile baba.
Lakini watu wanakuambia wanazengwe, yani wanazengwe wanakuambia bwana Diamond Platnumz jamaa kama anaimba matusi hivi bwana. Wewe unalizungumziaje hili?
Kuna wao wanaomchukia Diamond anaimba matusi. Ukisema baba lao unatukana. Au ukicheza yope unatukana. Hiyo maneno tu. Diamond anasimama kama Diamond.
Kwa hiyo jamaa
Tunamuelewa, hatukani wala nini.
wanazengwe kama
Zengwe tu. Unajua kwenye mafanikio au wanasema kwenye riziki hapakosi chuki.
Chuki zinakuwa nyingi sana.
Kwenye mafanikio yote chuki lazima ziwepo. Kwa hizo ni chuki tu. Lakini Platnumz kasimama. Yeah.
Jina lako tafadhali?
Naitwa Pasha Walimobu.
Pasha Wali Mobu.
Ukipenda Pulumundu.
Bana, shukrani sana. Labda una neno lipi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Baba Lao kama anavyojiita yeye?
Diamond mimi binafsi nasema aendelee kuwa mbunifu, alete vitu ambavyo kidogo viwe na vionjo sana vya Kiafrika na Utanzania, kwa sababu unaweza ukaheshimika duniani lakini nyumbani kwako wakawa bado utamu haujakolea kwa sababu hujaendana na kacha zao. Hilo ndo muhimu.
Sawa sawa. Nashukuru sana blaza kwa muda wako, lakini pia kwa kuzungumza na microphone za PTV Tanzania.
Asante sana bwana.
Pamoja sana blaza.
Najua nitakuwa online huko.
Ndio, asante sana.
Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.